اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Twaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiyo mtendi wa yote na ndiye anayetoa taufiki kwa kila linalotimu na kukamilika. Tukiwa leo katika siku ya saba au darsa yetu ya saba inayoendeleza mfululizo wa mada yetu ya at-tafkiru fil Qur'anil Karim, kufikiri katika Qur'ani, ikiwa tumeanza kupitia maneno yaliyotumika katika Qur'ani ambayo yana maana sawa na neno kufikiri au neno akili. Niliashiria yana kwamba Qur'ani imetumia maneno aina nyingi sana katika kuizungumzia akili au utumiaji wa akili, na vile vile katika kuzungumzia kufikiri. Jana tukalipitia neno la kwanza ambalo ni al-lub, au kama namna lilivyotumika katika Qur'ani kwa jamu kama nilivyowaambia liulil albab, al-albab kwa wale wenye akili, kwa namna tulivyoeleza. Nilisimama kabla ya kuingia kwenye neno lingine leo la pili, tulisimama katika sehemu ya 4 wakati niliponena kwamba ukifuatilia aya za Qur'ani ambazo zimelitumia neno ulul albab, tulisema kuna mambo mawili yataka yazingatiwe. Kwanza, halikutumika kwa mufrad, limetumika kwa jamu, yani kwa wingi. Na hii ni yawezekana ikawa moya katika hikma ya kulitumia neno hili kwa wingi ni kutaka kuona kwamba maendeleo ama fikra ama elimu ni mrundiko wa kazi ya akili nyingi zilizofanyika kwa miaka tofauti na kwa zama tofauti. Pili, nukta ya pili nikaishiria yana ni kwamba kila ukiliona lafdhi hili la ulul albab kwenye Qur'ani utaliona limekuwa ni sifa kuwasifu watu wenye akili katika mambo fulani. Nikataja jambo la kwanza ni katika kuzifahamu hukumu za kisharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kisasi, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Sehemu ya pili ndio watu ambao yatadhakkarun, ya'tabirun, watakuwa mazingatio, waedheka wakati wanapopitia mambo yanayostahiki, kama kwenye suratu Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Sehemu ya tatu ndio watu ambao mara nyingi takwa Yawanufaisha wao, ingawa wanaotakikana kumcha Mwenyezi Mungu ni watu wote. Ndio hii aya ikatwambia fattaqullaha ya ulil albab. Na mahala patatu ambao ndo hatukupata kupasherehe kwa uzuri yana, nataka nipamalizie, niliwaambia Mwenyezi Mungu katika kuwasifu hawa ulul albab, moya katika tabia yao muhimu ni kwamba wao wana uwezo wa kutofautisha baina alhasani walqabih na baina alhasani walahsan, kisha na kufuata lililo zuri au lililo zuri zaidi. Yani moya katika utendakazi wa albab ni kwamba hawa watu Mwenyezi Mungu awasifu kwamba katika sumati zao, katika sifati zao, wao wana uwezo wa tamyiz, yumayizuna nafi'a min adh-dhar, waweza kutofautisha baina ya kinachonufaisha na kinachodhuru, waweza kutofautisha baina alkhairi washar, baina ya jambo la khairi na baina ya jambo la shari. Bali zaidi ya hapo, sio tu waweza kutofautisha baina ya zuri na ovu, bali waweza kutofautisha baina ya zuri na zuri zaidi. Na ndiyo aya iliyoko katika Suratu Zumar aya ya 18. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaelezea watu hawa akituambia, alladhina yastami'una alqawla. Hawa ulul albab ni wale watu ambao kwamba wana tabia ya kusikiza. Na aya hii mimi nimeisherehe kwenye madarasa mingi katika kueleza sifa za Waislamu ni watu wa kusikiza, si sifa za Waislamu kukimbia kusikiza. Wanaotuambia alladhina yastami'una alqawla, wale ambao kwamba wasikiza kauli, sio kusikia. Kuna tofauti baina ya kusikia na kusikiza. Kusikia ni kukuilia sauti hata usitake. Kusikiza ni kuwekeza masikio yako kwa maamuzi yako na irada yako, ukenda ukasikiza. Alladhina, hawa katika sifa yao, yastami'una alqawla, huwa wakisikiza maneno, lakini baada ya kusikia wana uwezo katika akili zao, wana kitujio cha kutuja katika akili zao, wakalijua zuri ni lipi na lisokuwa zuri ni lipi na lilo zuri ni lipi na ambalo ni zuri zaidi ni lipi. Mwenyezi Mungu atuambia fayattabi'una ahsana, sio tu wao hufuata zuri, wao hufuata lile zuri zaidi. Kisha Mwenyezi Mungu amaliza aya anena ulaika hadahumullah, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza, wa ulaika hum ulul albab. Imefungwa sasa. Hao wenye sifa hizo zilotangulia ya kusikiza maneno wakatagua lilo zuri zaidi na Mwenyezi Mungu akawaongoza, hao ni wale ambao waamkuliwa ulul albab, ni watu wenye akili, yani watu wenye akili safi ambao wana kitujio katika akili zao. Na hapa leo kidogo nataka nisimame dakika mbili tatu kupata faida, kwa sababu ni lazima Qur'ani tukiifasiri tusende nayo tu katika zama zilizopita, tuilete katika changamoto zetu. Leo katika ulimwengu wetu, ulimwengu wa utandawazi wanavyotuambia, ulimwengu ambao hakuna kizuizi chochote unachoweza kukiweka kukingiviza mtu asisikize fikra mbalimbali. Ulimwengu ambao ala za mawasiliano kama tunavyoziona, kila mmoja hutupa doo lake, kila mmoja hutupa fikra zake, na si tu fikra za kidini, sije tu kwenye masala ya kimadhhabi tu peke yake, bali hata fikra za kimaisha na mitindo ya kimaisha. Hii yahatarisha mpaka mila na dasturi. Leo ukiangalia ndani ya nyumba, mara nyingi nimewaambia mambo haya, mtoto leo halelewi tena na wazazi wake. Mtoto leo halelewi tena na mtaa wake na mwi wake. Mtoto leo alelewa kwa tamaduni zaidi ya 5 au zaidi ya 10 kupitia tu zombo za mawasiliano.
Mtoto yule yule aona kwa wazazi wake, mathalani Waswahili, apokea mambo ya Kiswahili. Mtoto yule yule leo aangalia zipindi za Kihindi, apokea mila za Kihindi na dasturi zao. Mtoto yule yule leo aangalia zipindi ama sinema za kutoka South America, katika nchi mbalimbali, kutoka China, kutoka Ulaya. Kwa hivyo atangiliwa ndani ya pale nyumba na kitu tunachokiita kioo cha mpa kila aina ya utamaduni, cha mpa kila aina ya maadili. Na hizi ni zitu ambazo kwamba ni ngumu sana kupambana nazo na zataka jihadi kubwa katika kuyea, lakini ndia bora inaozungumzwa na wataalamu, sio mimi, wataalamu sawa wa kisaikolojia au sawa wataalamu wa akhlaqi wa kidini, wasema hakuna kitu au hakuna silaha mzuri ambayo utaweza kumpa mwano katika kumuyea katika maisha haya ya sasa ya tadakhulu thaqafat na tasadumul hadarat, kuingiliana kila tamaduni na kila nini, na kila asubuhi asikia lingine na mtana asikia lingine. Hakuna kitu bora cha kumpa kama kumuundia kitu anachokiita arraqaba dhatia katika ilmu al-akhlaq, ulinzi wa ndani, yani awe yeye mwenyewe ni polisi wa nafsi yake. Polisi wa nafsi yake vipi? Ni kumpa kinga. Moja katika kumpa kinga ni kumpa kitujio hiki anachokizungumza Mwenyezi Mungu katika Suratu Zumar, aweze kuangalia, aweze kuona, aweze kusikiza, aweze nini, lakini fi nihaya ajue changu ni kipi na kisichokuwa changu ni kipi, kinachostahiki ni kifuate ni kipi, kisichostahiki kufuatwa ni kipi. Ndio haya anayotuambia Mwenyezi Mungu. Si suluhisho kuwakataza watu. Hiyo ni tabia ya Makureshi. Usimsikize huyu, usisikize hili, usisome la huyu. Hii ni Quraishi. La tasma'u li hadha alquran walghaw fihi, musisikize Qurani. Yajaluna asabi'ahum fi adhanihim, wengine walikuwa kitia zanda zao kwa Nabii Allah Nuh kwenye masikio wasimsikie. Mwenyezi Mungu amezitukana zote zile. Kitujio bora ni kipi? Mwenyezi Mungu atuambia alladhina yastami'una alqawla, ayu qawl, yoyote wanasikia, lakini wao fayattabi'una ahsana, wana kitujio cha kutuja katika yale yanenwayo, wakaliangalia lililo zuri zaidi ni lipi, wakalifuata. Fayattabi'una, kwa sababu kuna tofauti kusikiza, kuna na tofauti kufuata. Wewe waweza kusikiza mingi, lakini ukafuata moja katika 10. Si kila ulisikialo walifuata. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia kusikiza, sikiza chochote, kufuata, fuata lile ambalo ni ahsana, ni zuri zaidi. Kitujio chenyewe ni kipi? Wanaumiliki kitujio hiki ni hii mada tulionayo, ni kuboresha akili yetu, ni kuboresha fikra zetu, mfumo wa kufikiri kwa Waislamu mpaka waweze kufika kusifiwa kwamba wa ulaika hum ulul albab, hao ndio wale wenye akili safi ambayo haiathiriki na hawa, ambayo haiathiriki na matamaniwa, ambayo haiathiriki na presha za propaganda, ambayo haiathiriki na presha za kimirengo ya kijamii, bali ni akili lubu iliyo safi kama nilivyowaambia jana, haikungiliwa na tashwishi aina yoyote zinaweza kuipotosha akili hiyo. Ndugu zangu Waislamu, hilo ni neno la kwanza lililotumika kwa maana ya akili, na yale ambayo twaweza kujifundisha katika neno hilo ni. Ndugu zangu Waislamu, hilo ni neno la kwanza lililotumika kwa maana ya akili, na yale ambayo twaweza kujifundisha katika neno hilo niliyoyaelezea kwa kufupisha. Neno la pili twakabiliana nalo ambalo limetumika katika Qur'ani kwa maana ya akili ni neno la annuha. Annuha, nuni kwa dhumma, he kwa fatha na ye mwisho yavutwa, annuha. Neno hili katika Qur'ani limetumika mara mbili. Mara moja limetumika katika Suratu Taha aya ya 54, Na mara ya pili pia limetumika tena katika Suratu Taha aya 128. Kwa lugha nyingine, neno annuha limetumika mara mbili katika Qur'ani na zote mara mbili limetumika katika Suratu Taha, ikiwa mara ya kwanza ni aya ya 54 na ikiwa mara ya pili ni aya ya 128. Suala ni nini nuha? Na je, la maanisha akili ama halimaanishi akili? Tukirudi kwa wataalamu wa lugha kwanza, twawapata mfano kama Ibn Faris asema neno nuni heye, annun walwa walhau walya, yani nahi, linadulisha mkomo au lengo unalotaka kulifikia. Ndio pale hunenwa hapa ndiyo mwisho wa safari yangu, yani hadhihi nihayatu safar tunasema. Au hata ukiangalia kipindi, hata ukiangalia programu yoyote katika TV utaona ikimalizika mwisho kunatoka neno linaandikwa an-nihaya, yani mkomo, tumefika kikomo, tumefika mwisho. Hiyo ndo maana yake ya kilugha. Pia latumika kufikisha kitu mpaka mkomo wake. Mfano unaposema anhaitu ilaihi alkhabara, nimemfikishia yeye habari, yani nimeitukua habari nimeifikisha pale inapotaka ikome mwisho ifike. Hiyo ni moya ya katika maana ya nihaya. Lakini pia neno hili limekuja kutumika mbali na mwisho, limekuja kutumika kwa maana ya akili, wataalamu watuambia. Na ndio Ibn Faris mwisho afunga maelezo yake anena wanuhya kwa dhumma, kuna nihaya ni mwisho kwa kasra. Wanuhya kwa dhumma ametia al-aqlu ni akili. Kwa nini akili ikaitwa nuhya? Atuambia Ibn Faris, liannahu yanha an qabihi alfi'li, akili ina tabia ya kukukataza na mambo maovu na matendo maovu. Na neno naha ndio ile nahyu anil munkar, lina maana ya kukataza. Kwa hivyo nuhya, akili moya kwa mufrad, imeitwa akili nuhya, na akili nyingi huitwa annuha. Nuhya kwa kumalizika kwa te marbutwa ndio akili moya, zikiwa nyingi huambiwa annuha. Imeamkuliwa akili kwa kuzingatia maana ya nahi ya kukataza, kwa sababu akili ukiisikiza mwito wake haikukubali ufanye mambo ya sokua, haikukubali ufanye mambo maovu, ndio ikamkuliwa akili kwa jina hilo. Huyo ni Ibn Faris. Vile vile tumsikilize Al-Imamu Nawawi. Al-Imamu Nawawi katika kulifasiri neno hili asema maneno haya, anena summiya al-aqlu nuhyatan, akili imeitwa nuhya. Kwa nini? Liannahu yantahi ila ma amara bih wala yatajawaz, ni kwa sababu hukukomesha pale mahala ilipokuamrisha na haikuruhusu uvuke mpaka, yani ina mpaka wake, hukuwekea mpaka hapa. Au kwa lugha nyingine aendelea kunena Imam Nawawi asema waqila, na kumenenwa liannahu, yani summiya alaqlu nuhya, akili imeitwa nuhya liannahu yanha anil qabaih, kwa sababu yakataza mambo maovu na mabaya. Wengine katika wataalamu pia wamenena imeitwa ili neno nahi lina maana ya habs, kama ule mahbusu, kufunga, yani habasa amefunga, na ndio akili ikaitwa kwa nuha kwa sababu humfunga mwenye nayo Haimruhusu kwenda kufanya mambo yasokuwa. Ala kulli hal, katika aya zote mbili tulizozisoma, ukirudi kwa mufassirina kama mfano Imam Tabari, Al-Allamatu Saadi na wengineo, wote walipofika kunena kuifasiri aya kulu kulani war'au an'amakum, na mutunge wanyama wenu, yani muwape malisho, inna fi dhalika la ayatin, hakika katika hilo pana ishara na alama, liulinnuha. Anena At-Tabari, yani ahli lhija waluqul, yani kwa watu wenye akili. Inna fi dhalika la ayatin liulinnuha, ay lidhawil uquli razina, wengine wasema ni wale wenye akili zenye mizani. Kwa ufupi, akili na nuha ni kitu kimoja, lakini baadhi ya mufassirina wanena akili ina daraja, si daraja moja. Na bila shaka haya ni maneno yako wazi na yathibitishwa kielimu na katika maisha yetu twayaona. Akili ina daraja kama vile elimu ina daraja, kama vile takwa ina daraja. Watu waweza kuwa wote wana elimu, waweza kupata watu 1000 wote wastahiki kuitwa ulama. Huyu ni alim, huyu ni alim, huyu ni alim, lakini ilmu yao kama wanavyotuambia wanazuoni wa ilmu al-mantiq ni mafhum tashkiki, ilmu yao haiko sawa, huyu humzidi huyu, huyu humzidi huyu. Kuna ziwango za elimu na vile vile akili ina ziwango. Sasa baadhi ya mufassirina wanena hili neno lubu mathalan tulolieleza nyuma, au neno nuha tunalolieleza leo, japokuwa lazungumzia ni akili, lakini haimaanishi akili yoyote. Kama jana ile lub tulinena ni ile kikondo, ni ile alkhalisu min alaqli, na huyu yeo asema annuha, hapa kuna farqi baina yake na akili. Ipi farqi? Asema anna nuha a'la martibatin min alaql, ni daraja ya juu kabisa ya akili ndo huitwa nuha. Lakini daraja za kawaida za tini hizi, yani mtu ambao bado akili yake haijatoka kwenye mazingira ya kawaida, hajafikiri kwa ukubwa mpaka wa kutishia watu kwamba yeye ameitapia, bado uko yuwatembea ndani ya boksi ile ile ya watu, huyo haambiwi ana nuha wala haambiwi yeye ni katika ulul albab. Hapa ndipo walipotueleza wanazuoni kuhusu tamko la nuha, na hilo ni tamko la pili, napenda mulihifadhi. Jana niliwaambia ulul albab maana yake na limetumika mara ngapi kwenye Qur'ani, ambao tulipata takriban mara 16. Engezeni leo na annuha limetumika mara 2, na lafdhi la tatu tunalokwenda nalo leo ni alhijru, na hili limetumika mara moja peke yake kwenye Qur'ani, kwenye Suratul Fajri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 5 ya Suratul Fajri alinena, hal fi dhalika qasamun lidhi hijrin, hal fi dhalika qasamun lidhi hijrin, yani lidhi aqlin, lidhi lubbin, lidhi nuhya. Waweza kunena, je, hicho kitakuwa ni kiapo kwa mtu gani? Kwa mtu ambaye kwamba ana hijru. Hijru ni nini? Napenda kiasi fulani tutofautishe. Kuna hajar katika lugha ya Kiarabu ambao lasomwa kwa fataha mbili, he fatha na jim fatha, utasema hajarun. Hilo ni jiwe, na hilo ni kinyume cha akili, ni tukano. Ukimwambia mtu ni jiwe, yani hana akili. Kisha kuna na hijru. Hijru kwa kasiri, he kasiri na jimu inatiwa sakna, hijrun. Hii ni wanatuambia imetokamana asili yake ya kilugha na kizuizi. Kizuizi. Kizuizi vipi? Ima kuziviliwa mtu kama hii ya leo inaofanyika kwenye mambo haya ya maradhi ya korona. Utasikia kwamba mtu akituhumiwa kwamba ana maradhi haya au akahakikishwa anayo Ama kukawa na dhana amekutana na alokuwa nayo na awezekana kwamba amemwambukiza, lakini yahitaji siku mpaka ya dhihiri, ndio huambiwa le yuhjaru alayhi, hufanyiwa hijri. Kiarabu huitwa hijri ile. Ndio wale watukuli wao wakenda wakatengwa wakawekwa mbali, wale ni hujira alaihim. Hijri lina maana hiyo, kwanza kumweka mtu kiziwizini, kumweka mtu mbali na wengine, kumtenga, kumziwia astangamane na wengine, hiyo huitwa hijri. Na pia utakuta katika fiqh ya Kiislamu, katika mlango wa muamalati, kuna mlango huitwa babul hijri. Babul hijri, mlango wa kufungiwa. Kufungiwa nini? Mali. Nani? Wametajwa kuna baadhi ya watu, kama kuna dola ya Kiislamu taban, na kuna mamlaka ya Kiislamu na sulta ya Kiislamu, kuna watu hawaruhusiwi kushika mali yao. Mmoja mathalan ni mwendazimu. Jalie mtu amekuwa ameatiwa mali ya wirathi, lakini ni mwendazimu, au alikuwa na akili yake, alikuwa ni mtu ni tajiri, mara akafanya wazimu na ni mtu milionia, au haijalishi ndia alozipata zile pesa, sio mjadala wetu. Mjadala wetu ni kwamba yeye amiliki utajiri, lakini ana upungufu katika akili yake, yani ni majnuni, ni mtu mwendazimu. Ule yuhjaru alayhi, hufanyiwa hijri. Hijri hufanyiwa, yani hushikiwa yale mali yake na akatumiliwa kwa maslaha yake, sio hushikiwa akapokonywa, hutumiliwa kwa maslaha yake, kwa sababu akiatiwa yeye peke yake atayavuruga yale mali na ayapoteze yote, kwa sababu hawezi tena, hana tena kipimo cha akili cha kupambanua baina ya maslaha kwake na la madhara kwake. Katika watu ambao pia yuhjaru alaihim si mwandazimu peke yake, wanaita safihi. Wametaja ukirudi katika zitabu za fiqhi wale watu wanaofanyiwa hijri. Safihi ni nani? Safihi si mwandazimu, ni mtu ana akili lakini ni mtu mpumbavu kwa lugha nyingine, na hajui namna ya kuyaswarifu mali yake. Na haya twayaona kwenye jamii sisi, za kupata mtu amepewa mathalan milioni 2, milioni 3, na pengine ni mara yake ya kwanza kuziona senti zile, akizishika akenda akafanya mambo ya kisafihi safihi, akawa hukusanya magengi, mara yeye imekuwa ndio president, mara imekuwa ni kadhaa, imepita miezi 6, miezi 7, mwaka kumekauka, hakuna tena kila kitu. Amerudi amekuwa ni tatizo katika jamii. Amerudi amekuwa sasa ataka kusaidiwa yeye, na huyo alikuwa ni mtu pengine angeweza kuwa sio tu hataki kusaidiwa, angekuwa na yeye ni mkono katika hii jamii ya kuweza kusaidia. Haya yako sana twayaona mbele ya macho yetu, wengi waliopata bahati wakapata pesa nyingi kupitia makazi, au waliopata bahati wakarithi pesa nyingi, au kwa njia nyingine, lakini wakawa ni sufaha, yani ni masafihi katika kutumia yale mali yao. Kukiwa na dola ya Kiislamu, hawa watu huwekewa mkono mali yao na wakaziwiwa. Kukiwa na dola ya Kiislamu, hawa watu huwekewa mkono mali yao na wakaziwiwa na wakapewa kwa maslaha yao, wakatumiliwa kwa kadri ya mahitaji yao na kwa kadri ya vile inavyoona serikali ya Kiislamu. Sasa hapa kumetumiwa neno hijri katika fiqhi kuziwia. Sasa Mwenyezi Mungu amekuja kuita akili kwa ina la hijri. Kwa nini ameita kwa ina la hijri? Tusikize wanazuoni watuambia hii. Watuambia wa innama summiya al-aqlu hijran, akili imeitwa hijri, yani ni kizuizi, liannahu yamna'u al-insana, kwa sababu ni kama zile khatamu, kama ile cheni ya farasi au za punda. Yamna'u al-insan, huwa ikikuziwia, ndio hicho kizuizi, huwa ikikuziwia wewe mwanadamu usipande, min taati ma la yaliqu bika, usifanye yasolaikiana na wewe, yasokuwa ni hadhi yako, yasokuwa sawa na heshima yako. Akili yakwambia. Ndipo pale utakuta sisi wenye akili Tunapomwona mtu amenena neno lisolingana na cheo chake au amefanya kitendo kisolingana na cheo chake, utakuta kitu cha kwanza twaulizana, akili yake iko timami? Mfano leo akapita mtu ambaye ni mtu wa kuheshimika, hatukuzoea sisi kumuona, licha kumuona tupu, hata kumuona mwili wazi tu, maungo wazi tu, kifua wazi tu, hata kama kwingine amestiri. Mara pap tukamuona mtu kama yule, vipi? Utakuta jamaa wamepigiana nyusi kwenye mabaraza na watu piana signal, isharat. Vipi jamaa? Yani akili imeondoka. Kwa nini twaiuliza akili? Kwa sababu akili ingekuweko haingeruhusu kupatikane tasarufati zile zinazofanyika pale. Akili ingekuweko timamu haingeruhusu afanye zitendo zile afanyazo mbele za watu. Akili ingekuwa timamu haingemruhusu yeye atoe matamshi yale ya uchafu na yasokuwa na heshima na adabu mbele za watu. Kwa hivyo qila lilaqli hijran au hijran liannahu yamnau linsan, yamziwia mwanadamu, yamkontroli mwanadamu asende kufanya yasostahiki kufanywa, asijiingize katika mahala pasipostahiki kuingizwa. Na haya ni maneno ameyazungumza Al-Allamatul Alusi, mmoja katika mufassirina wakubwa. Anena, niwasomee maneno yake. Anena walhijru, na tufunge hii mada twende katika msamiati wa tatu. Walhijru alaqlu, Al-Alusi asema hijri ni akili. Kwa nini? Kisha anena liannahu yahjuru sahibahu, kwa ay yamnauhu, kwa sababu akili yamkataza, yamzuia mwenye nayo akili, minatahafuti, asiropokwe, asiingie kwenye mambo yasoeleweka, fima la yambaghi, katika mambo yasiyofaa, kama sumia aqlan. Hata neno akili tutakuja kulieleza mbele, ambapo tutakapokuingia kwenye kuiarifisha fikra. Al-aqlu maana yake pia ni kufunga. Ndio ule hadithi ya ngamia maarufu ile ambao siku hizi watu ndio waitumia sana kwenye masala ya kutukua hadhari na kujikinga, ule alokwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ngamia wake, akamwata ngamia nde wazi, akaingia kwenda kukutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume alipomuuliza akamwambia, ngamia nimemwatia Mungu. Mtume akamwambia, la tafadhali, haiendi namna hiyo, rudi ukamfunge kisha umwatie Mungu. Lakini nataka ile ibara aloitumia Mtume muione akili pale. Alimwambia aqilha watawakkal. Aqil, aqil imetokana na neno aqala, pale limekuja maana ya kufunga. Nenda ukamfunge ule ngamia sawa sawa, kisha utawakala ala Allah. Kwa hivyo Alusi atuambia akili imeitwa hijri kwa sababu ya ziwia, ya kuziwia usifanye yasiyokuwa, kama ilivyoitwa akili kwa sababu pia ya kufunga wewe, ya kutia hatamu, ya kucontrol uende paka wapi, uuke paka wapi, ushuke paka wapi. Kuna zipimo ya kuchorea mipaka. Na vile vile akili imeitwa nuhya pia ni kwa maana ya nahi, ya kukataza kufanya yasiyofaa kukatazwa. Hilo ni neno la pili ambalo la tatu lilotumika katika Qur'an. Kwa hivyo ndugu zangu, mbali na neno akili, mbali na neno kufikiri, tumepata kwamba kuna neno albab limekuja kwa maana ya akili na ni takriban mara 16. Kisha kuna neno annuha limetumika kwenye Qur'ani kwa maana ya akili na limetumika mara mbili zote katika sura Taha. Tatu, kuna neno alhijru ambalo ni neno limetumika mara moja peke yake katika Qur'ani na liko katika suratul Fajri na linamaanisha akili. Nne, katika maneno yaliyotumika katika Qur'ani kwa maana ya akili, baadhi wadai ni neno alhilmu, ni neno alhilmu, na hili limekuja mara moja peke yake katika Qur'ani kwa maana ya akili. Napenda munifahamu vizuri.
Sio limetumika mara moja katika Qur'ani, limetumika zaidi ya mara moja, lakini kwa maana ya akili wadai hawa limetumika mara moja. Wapi? Katika Suratu Tur. Suratu Tur aya ya 32, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia am ta'muruhum ahlamuhum bihadha am hum qaumun taghun. Narudia, am ta'muruhum ahlamuhum. Hii neno ahlam ni jamu ya hulm. Hulmu ni moya, nyingi zinakuwa ahlam. Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha am hum qaumun taghun. Wengine wamefasiri ahlamuhum, yani Mwenyezi Mungu ataka kutuambia ama akili zao za waamrisha hayo wafanyayo. Yani am ta'muruhum, Mwenyezi Mungu kwenye kuwakejeli, kwa nini mwafanya mambo haya? Kisha awaambia ama hivi ndivyo akili zenu zinavyoamrisha mufanye mambo sampuli hiyo. Kwa hivyo wadai baadhi, narudia mimi na kariri hapa, kuna mjadala, yale matamko yaliyopita yote kuna takriban kuna ittifaq. Albab ni akili, annuha ni akili, alhijru ni akili, lakini neno ahlam hapa wako baadhi wamedai na wakafasiri hivyo. Lakini na utapata mfano katika watu waliodai, kabla sijaja katika wenye kukataa, mmoja ni Az-Zamakhshari katika kitabu chake cha tafsiri cha Al-Kashaf, katika kuifasiri hii aya alipofika akanena amta'muruhum ahlamuhum, mbea hili neno ahlamuhum akafunga mabano, akatia tafsiri sasa, akatia neno hili uquluhum wa albabuhum. Narudia, Zamakhshari akatia uquluhum wa albabuhum. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba yeye alifasiri neno ahlam kwa maana ya akili na kwa maana ya albab, yani twarudi pale pale kwenye akili. Lakini wahakiki wengine wa tafsir wakataa, vanena hilm ni ndoto au ni mawazo au ni hawa ilovaa nguo ya akili, kwa sababu akili haiwezi kutupeka kwenye mambo mabaya. Na haya inshallah nitakuja kuzungumza. Pale unapomwona mtu akwambia mathalan, mimi akili yangu imenambia hili jambo ni zuri na jambo ni baya, mimi akili yangu yaona kujepa ni sawa, mimi akili yangu yaona kuzini ni sawa, mimi akili yangu yaona kulewa ni sawa. Hii si akili, hii ni hawa imevaa nguo ya nini? Ya akili. Na huwaje hawa saa nyingine ikavaa nguo ya akili? Haya tutakuja kuzungumza mbeleni huko katika zitu zinaoharibu akili ya mtu na zinavyoharibu tafkiri salimi ya mtu. Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuambia hawa wana ndoto zao, hizi ndoto zimewatawali, hizi shahawati zao zimewatawali, na hizi hawa zao zimewatawali, wamekuwa huyaeta yasokuwa na akili wakayaita ya akili. Na ulimwengu ufika, ulimwengu unafika, na watu huzowezeshwa, watu wakazowezeshwa maovu, wakazowezeshwa maovu mpaka wakayakubali maovu, mpaka wakayaona ni sawa maovu, mpaka wakayapigia twari maovu. Na watu huja wakayaepuka mambo mema, wakayaepuka mambo mema mpaka wakafikia kwenye kiwango likawa jambo lema ni jambo halikuzoweka katika jamii, na ukilifanya wewe waonekana ajabu. Na hii ndio maana ile hadithi ikiwa imesihi inenao bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban, kwamba Uislamu ulianda ni mgeni na utarudi kuwa ni mgeni. Ugeni ni nini? Ni leo leo. Leo mathalan wewe ukitaka kufanya jambo lema, wewe umewekwa mahali ukushika senti hukujepa hata ndururu. Utasikia jamaa kwambia kuchukua chochote ha. Wewe pumbavu wewe. Ndio nyinyi mtaketi mtakufa maskini. Maisha yenu mtabaki kuzunguka mkitumikia watu. Maisha yenu mtabaki kudhalilika. Utazisikia lugha hizi waambiwa wewe. Kwa sababu gani? Hukujepa.
Corruption. Oh, ama ukisifiwa utakuwa kusifiwa kwa ndia istihza, utaambia huyu naye ni ustadhu mno huyo, ati imekuwa shekhe mkubwa yeye, hataki kula mali ya serikali. Ati kumezidi shilingi 20 ama shilingi 50 amekuwa ana lazima azirudishe pale. Kwani shilingi 20 zitafaa nini? Utasikia zitu kama hizi leo zimekuja wewe kwamba ambao wewe ulikuwa unataka usifiwe kwa uadilifu wako, kwa usawa wako, kwa hadhari yako kutoingia katika mambo maovu, akili ya kutuma, umekuja kwa sababu haya yamekuwa ni mambo mageni. Sasa wakati mazuri yanapokuwa mageni, maovu yakawa ni mazoea, hapa huja kukabadilika, hawa ikaketi mahala pa akili na akili ikapewa lifu. Kisha ile hawa ikavaa nguo ya akili na ikatoa hukumu sasa kwamba sisi twaona hivi ni sawa, na kisha ukamsikia mtu kwambia ndivyo akili zetu zinavyoona, si akili zenu. Hizo akili zimetawaliwa, zimeingia maradhi, zimepata ukimwi na zimekosa kinga, na zimekuwa sasa zawapa mambo kinyume nyume, sivyo yalivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratu Tur, am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, ama hivi ndio hizo wanaodai akili zao zinaopekeshwa na hawa zao na auham, ndivyo zinavyoamrisha kufanya mambo haya. Kisha Mwenyezi Mungu akata anena amhum qaumun taghun, hao ni watu wameingia katika tughyan, wameingia katika upotevu, na hao ni watu ambao hawastahiki kuambiwa wana akili. Hili ni neno kama nilivyowaambia, twaweza kuliingiza kwa baadhi ya kauli ya ulama na wengine wamelikataa, tuliwate pending. Neno la nne ambalo leo tunataka kusimama nalo, au la tano afwan, ambalo tunataka kumaliza nalo darsa yetu ya leo ni neno at-tadabbur. Na hili limetumika katika aya nne za Qur'ani. Ikiwasomea aya hizi nne, moja iko katika Suratu Nisa aya ya 82. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratu Nisa, wao hawaizingatii Qur'ani. Lau Qur'ani ingekuwa haitoki, lau Qur'ani ingekuwa haitoki kwa Mwenyezi Mungu, yani yatoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi wangepata ndani yake ikhtilafu nyingi na migongano mingi. Hapa kumetumika neno afala yatadabbarun. Aya nyingine ya pili iko katika Suratul Mu'minun aya ya 68. Mwenyezi Mungu atuambia afalam yadabbarul qawla, hawazingatii neno. Am jaahum ma lam yati abaahumul awwalin, au wao wamepata habari ambazo hawakupata mababa zao wa kwanza. Hapa kumetumika neno yadabbaru. Tatu, katika Suratu Sad aya ya 29 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Ni kitabu Qur'ani tumekiteremsha kwako wewe Muhammad kikiwa kimebarikiwa ili wapate kuzingatia, liyadabbaru minatadabbur, pia hiyo wapate kuzingatia aya zake na waedheke wale wenye akili. Pahala pa mwisho, yani sehemu ya nne ni Suratu Muhammad aya ya 24. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, hawaizingatii Qur'ani hawa, ama hizi nyoyo zao zimezitiziwe kufuli, yani zimeshafungwa hizi nyoyo. Hizi ni sehemu nne. Kumetumika neno twaweza kuliita ni at-tadabbur. Suala ni nini maana ya tadabbur? Na tukiweza kufahamu maana ya tadabbur, tutaweza kuja kwenye kufahamu la pili. Je, Lina maana ya kufikiri ama halina maana ya kufikiri? Likiwa litakuwa linao maana ya kufikiri, litastahiki litukuliwe neno hili liengezwe katika rasidi yetu, katika akiba yetu tunayoitaka. Ni miongoni mwa aya zinazozungumzia umuhimu wa masala ya kufikiri, hizi zitakuwa na ni miongoni mwa aya zitakuwa zinazozungumzia umuhimu wa mambo ya kutumia akili zetu. Nini maana ya tadabbur? Tuwasikize wataalamu wa lugha na mufassirina kwa ufupi. Mmoja katika lugha asema atadabburu bimaana tafakkur. Atadabbur lina maana ya kufikiria. Kisha asema tadabbara al-amra, yani nadhara fi adbari wa awakhiri. Fatadabburu huwa an-nadharu fi awaqibil umur. Hapa sasa kidogo nataka tusimame tutofautishe baina tafakkur na baina ya tadabbur. Yote ni kufikiri, yote ni kutaamali, yote ni kupima kwa kutumia akili. Lakini wanazuoni watuambia kufikiri kuko aina mbili. Ukifikiria jambo, mfano leo tutukue haya maradhi yaliyongia ulimwenguni, ndio mifano bora iliyoko mbele yetu. Hichi kirusi kinachoitwa Corona COVID-19. Kukitaka kukifikiria hiki, wataalamu leo watakuketi wako aina mbili katika kufikiri kwao. Mara watajiuliza suala hili, mahiya asbabu, haya maradhi, hiki kirusi kimesababishwa na nini? Na mjadala uanze hapo kutafutwa sababu zake. Wanazuoni wanatuambia ni tafakkur. Atafakuru ni kufikiria kuhusu asbab. Ama atadabbur, kuna wengine wanasema sawa, imesababishwa ni mwanadamu, ni bahati mbaya, ni nini. Mara wakajiuliza suala, hichi kirusi kinavyoendelea kufanya kazi ulimwenguni, matokeo yake ya baadaye yatakuwa nini? Matokeo yake mathalan ya kiuchumi, matokeo yake ya kijamii, matokeo yake ya kisiasa, matokeo yake ya maathuri ya zifo za watu. Yani baada ya kufanya kazi kirusi hiki kilivyofanya kazi, ni nini matokeo yake katika ulimwengu wetu na katika maisha yetu? Unapofikiria sasa kuangalia ma yantuju, ma yaulu, yatakaokuwa baadaye, yatakaokusababishwa na haya maradhi, wewe huambiwa tatadabbar. Unapoangalia yaliyosababisha haya maradhi, wewe huambiwa tatafakar. Na hapo utakuja kuiona wazi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akilitumia neno hili tadabbur kwa maana hii ya kilugha. Atuambiaje? Atuambia hadithi maarufu sote tumeihifadhi kutoka chuoni. Hadithi atuambia, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu. Ukitaka kufanya jambo lolote zingatia wapi mwisho wake. Aqibatahu, yani matokeo yake, natija yake, baada ya kufanya jambo hili kutakuwa nini? Kabla hujalifanya piga hisabu za matokeo. Hakwambia piga hisabu za sababu, kwa nini walifanya hili jambo. Ukipiga hisabu za sababu, wewe hapo uko katika tafakur. Ukipiga hisabu za matokeo ya baada ya kufanya, wewe hapo uko katika tadabbur. Na ndio Mtume akakwambia fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdhi, kiwa matokeo ni mazuri ya kheri, endelea kulifanya. Wa in kana sharran fantahi, na ikiwa matokeo ni mabaya, watana nayo. Kwa hivyo kilugha atadabbur, kufikiri au kuzingatia, na ndio Waswahili tutofautisha baina ya neno kufasiri atafakur kunena kufikiri, lakini tukifasiri atadabbur hatuneni kufikiri sisi, au kwa alal aqali kiamu, sisi tutumia neno kuzingatia. Na ukilitamali neno kuzingatia, siku zote wazingatia kuhusu mustakbal, wazingatia kuhusu matokeo ya baadaye. Katika baadhi ya mufassirina wamesema atadabburu Hiyo ni maana ya kilugha. Lakini ukirudi kwa Sheikh Tabrasi mwenye kitabu cha Majma'ul Bayan amefasiri asema at-tadabburu ni hiyo hiyo maana ya kilugha, an-nadharu fi awaqibil umur, ni kuangalia mwisho wa mambo. Kisha akanena walfarqu, tofauti baina tadabburi watafakkuri, anna tadabbura tasarrufu alqalbi bin-nadhari ila alawaqib watafakkur tasarrufu alqalbi bin-nadhari fi dalail. Tadabbur ni kutumia akili kuangalia matokeo na tafakur ni kutumia akili kuangalia dalili zinazodulisha lile jambo. Huyo ni Tabrasi. Nafunga bahthi yangu leo kwa maneno ya Al-Allamatu Tabatabai ambayo ameongeza kitu sasa katika hii tafsiri. Al-Allamatu Tabatabai katika tafsiri yake Al-Mizan asema kweli neno tadabbur linamaanisha kufikiri matokeo, kinyume na tafakur kufikiri dalili na sababu. Lakini tukilifuatilia katika matumizi yake ya Qur'ani, si kilugha sasa, katika matumizi yake ya Qur'ani twaona kuna nyongeza nyingine ambayo kwenye lugha hawakuiona wala hawakuimulika. Nyongeza hiyo ni gani? Asema inamaanisha kufikiria kitu kwa mpangilio wa kitu baada ya kitu. Haya mambo kidogo magumu, lakini ni muhimu sana, na hii ndio katika lugha ya kileo yaitwa rabtul afkar. Mathalan leo kwaweza kuwa kuna tukio moya limetokea. Mfano tukio lilotokea katika kaunti yetu ya Lamu mathalan mwaka wa 2013 kama sikukosea, tukio la kuvamiwa Mpeketoni mathalan. Lile ni tukio peke yake. Tukio lile tukitaka kulisoma, mara twalisoma kulitafutia sababu, kwa maana ya kilugha tutakuwa twatafakar, na mara twalisoma kuangalia matokeo yake baada ya tukio lile, imetupa matokeo gani kiuchumi, kijamii, kidini, kisiasa. Hiyo tunaita tadabbur. Al-Alamatu Tabatabai asema wataka uongeze na kitu kimoja. Kitu gani? Asema mathalan tukua yaliyojiri mingi yaliyozunguka lile moya ambayo yatakuchangia kulifahamu lile pia. Yani mfano twaweza kunena namna hii, mbona kupigwa Mpeketoni mathalan kwa hoja ya magaidi 2300 na 13, mbona ilisuhubiana na kuanda poti? Kuna project kubwa pale, zitu zimekuja zinao mahusiano wa mahazina. Mbona lilihusiana na mathalan masala ya kuanza coal, mradi mkubwa? Mbona mathalan lilihusiana na masala ya kucancel ranches kadhaa zilokuwa zimemilikiwa na watu wetu, mathalan zile walizotangaza 500 nini 1000 acres. Sasa unapoyatukua matukio manne matano ambayo wewe waweza kuyaona hayana mahusiano, lakini ukenda ukayatafutia mpaka ukayapata mahusiano yakakusaidia haya manne, mfano kama la poti na koli na masala ya kucancel ranches na mengineo, yakaja yakakusaidia kulifasiri hili la Mpeketoni, hapo huambiwa wewe umetumia tadabbur kwa mantiki ya al-Allamatu Tabatabai. Na ndio atuambia, nikiwasomea maneno yake kwa ufupi, wakati umemalizikia, asema atadabburu huwa akhdhu shay'i ba'da shay'i, ni kukifuata kitu baada ya kitu kingine ukaziunganisha, wal aya tilwa al aya, na aya baada ya aya nyingine, ukaweza kutoka na masuala mingi ambayo yatakuja kukujibu masuala yale. Insha Allah Taala, kama kuna kitu kimebakia kesho nitarudi kukimaliza hapa. Twende katika neno la sita sasa, na natarajia kesho nitamaliza bahthi hii ya kutaja maneno kama Mungu ataniafikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia amali zetu na atatupa fahamu tuweze kufuata yale ambayo ni ahsana kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu. Kuna maswali mawili mafupi haraka haraka. Swali la kwanza, kuna mtu ametuandikia kwamba hii zinazoitwa muaqimat Kiarabu, sanitizer sijui Kizungu, hizi tunazozitumia kusafishia mikono. Yeye asema kwa sababu ndani kuna alcohol, je, zitakuwa ni najisi?
Nafikiri kuna mahali pawili. Kwanza kuna mahala tunataka tuwaulize wahusika, iko hiyo alcohol ama haiko pale ndani. Maanake kuna zingine ni spirit, si alcohol. Kuna zingine zimetumia gesi fulani. Mimi nimejaribu kuuliza madaktari, lakini na nyinyi ulizani. Ikithubutu ndani kuna alcohol, kisha iulize pia alcohol iko aina mbili. Kuna alcohol wanaita industrial alcohol ambayo sio inaotumika katika masala ya ulevi, na hii iko kwa percentage katika zitu zingi tunazozitumia, mpaka perfume hizi tunazozitumia. Hiyo wanazuoni wetu sisi wamesema si najisi. Ikithubutu kuna ulevi ndani, yani alcohol ile ya ulevi iko pale ndani, kwa hivyo itakuwa ni najisi, lakini uithibitishe, isiwe ni masala ya ramyan bilghaib. Na ikiwa kuna shaka shaka iko haiko, sisi tuna kaida kullu shay'in laka tahirun hatta yani yathbuta annahu tahir, annahu najis. Kila kitu ni tahara mpaka ithubutu. Suala la pili sitolijibu leo. Kuna bwana ametuomba kwamba hizi bahthi tunazozifanya nimtajie zitabu ambazo na yeye zitafaidisha kurudia. Inshallah kesho nikipata fursa nitakutajia baadhi, waila nikikutajia zote pia itakuwa ni mtihani mwingine, itakuwa ni zitabu zingi sana, zitachukua darasa nzima au dakika nyingi za kutangaza. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.